Eleza Kamanda Mtafungwa, vitendo vya ukatili kwenye upande wa ulawiti, upande wa ubakaji, upande wa watoto wanaokatishwa masomo kwa kuwekewa mimba, matendo mbalimbali yanayofanyika, mengi yaliyotajwa sitaki niyarudie, yamekuwa yakiendelea siku hadi siku. Rai yangu na wito wangu na maelekezo yangu, tunapoadhimisha leo kwenye kuzindua dawati letu la kijinsia, tunapozindua jengo letu la kupambana na vitendo vya ukatili, naomba nitoe wito kwa jamii ya Wanamwanza na Nyamagana kwa ujumla, tukubali na tuamue sasa kwa pamoja kwamba vitendo vya ukatili katika wilaya yetu na katika mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla haiwezekani. Haiwezekani na haikubaliki kabisa. Ni vitendo vya kinyume cha maadili, ni vitendo ambavyo ni kinyume cha mila na desturi zetu, ni vitendo ambavyo vinadhalilisha utu wa mtu, vinatweza, ni vitendo ambavyo ni vya kinyama, ni vitendo ambavyo vinapingana na amri za Mwenyezi Mungu. Maandiko yote matakatifu yamezungumza kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, imepigwa marufuku vitendo vinavyoendelea. Kwa hiyo naomba nitoe wito, jamii ya Wanamwanza, jamii ya Wananyamagana na Tanzania kwa ujumla, tubadilike na wote tuende tumtii Mwenyezi Mungu, tuende tutii sheria zetu pasipo na shuruti, tuhakikishe tunatokomeza vitendo vya ukatili katika mkoa wetu na katika wilaya yetu. Lakini baada ya jeshi la polisi kujishusha na kuanzisha dawati la kijinsia, na wakaamua kuwa ndio mstari wa mbele, na wakasema sasa hapa ndio dawati lipo, njooni tuwasikilize, na kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali na serikali yenyewe, vitendo vya ukatili vimekuwa vikipungua, lakini pia taarifa zimekuwa zikiongezeka, kwa sababu sasa wananchi wameanza kujua hasara na hatari za vitendo vya ukatili katika jamii yetu. Kwa hiyo maelekezo yangu na wito wangu kwa jamii ya Wananyamagana, tubadilike.
Januari hadi Aprili mwaka huu yamesharipotiwa matukio ya ubakaji 48. Tunaposema matukio ya ubakaji, bila shaka mtaweza kuelewa. Tunapotaja idadi hii, ina maana walioathirika na matukio ya ubakaji ni wangapi, lakini pia matukio hayo pia yanahusisha pia na ukamataji wa watu mbalimbali ambao wameweza kufikishwa katika vyombo vya kisheria na hatua mbalimbali zikachukuliwa. Kwa hiyo tatizo la ubakaji bado lipo na linaendelea kuripotiwa kwa sababu watu wamepata elimu na hawana uoga. Kutupa watoto mwaka 2022 yaliripotiwa matukio 16, mwaka 2023 matukio 19, mwaka huu kwa hii miezi minne matukio 8. Matukio ya wizi wa watoto mwaka 2022 16, 2023 16, mwaka huu kwa hii miezi minne kuna matukio 3. Uzini maharimu. Uzini maharimu ni wale watu ambao wamekosa heshima, wamekosa adabu, wanaamua kutembea na ndugu zao wa karibu kama watoto, kaka. Hilo ndio kosa linaitwa uzini maharimu. Kwa mwaka 2022 yaliripotiwa matukio 8, mwaka jana matukio 6, na mwaka huu tayari matukio mawili yamesharipotiwa yakihusisha matukio haya, kwa sababu ni kosa kisheria mtu kutembea na dada yake, kutembea na mama yake, kutembea na mtoto wake aliyemzaa.
Gharama za ujenzi zimegharimu bilioni 66,580,000. Shirika la SOS limechangia milioni 55,510,000 ambayo imegharimu gharama za ujenzi huu. Lakini shirika halikuishia hapo, limeendelea pia kusapoti furniture za jengo hilo ambao tumenunua vitanda vinne double decker na magodoro 4 kwa ajili ya kusapoti malezi kwa watoto watakaokuwa wamepatikana usiku na wale wamama ambao watakuwa wamefanyiwa ukatili ambao watakuwa wanalala pale. Na tunaamini kwamba wahanga wa ukatili wakashughulikiwa mashauri yao kwa usiri na kwa hali ya weledi, kwa sababu serikali imewekeza nguvu kubwa kufundisha wataalamu wake ambao ni watu wa jinsia na wanafanya kazi hiyo kwa weledi. Na tunaamini uwepo wa dawati hili, mashauri yote ya watoto na ya wanawake yatashughulikiwa kwa usiri na kwa weledi mkubwa, na watoto watapata haki zao na wanawake waliopata ukatili watapata haki zao.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, toka umefika Mwanza kumekuwa na changamoto nyingi ambazo wewe kama mkuu wa wilaya umekuwa ukiweza kusaidia jamii kwa kuwapa elimu na kuwa karibu nao. Umekuwa unajitoa kwa hali na mali, muda wowote umekuwa tayari. Hivyo niombe uendelee na moyo wako kuisaidia jamii Kwa muda wote ambao Mheshimiwa Rais wetu amekuteua kufanya shughuli zako ndani ya wilaya ya Nyamagana. Kamanda yetu Mtafungwa ni baba yangu, nimefanya naye kazi nikiwa Morogoro, ni rafiki, nadhani wengi mnamfahamu, sio msemaji sana, lakini ni mtu wa vitendo. Hivyo tusiogope kufika kutoa taarifa na tutapata msaada.
Idadi kubwa ya watoto na wahanga wa ukatili wanawake na watoto wanafanyiwa na ndugu wa karibu. Mtoto huyo amebakwa na baba, mama, mjomba, analala huko. Kesho mwendesha mashtaka anamtaka akathibitishe pasipo na shaka, alafu jioni anarudi hapa. Tumeona tuiombe jeshi la polisi kupitia dawati hili wabadilishe mwongozo wa ujenzi wa madawati yote na kuboresha yaliyopo. Hiki ndio kitu cha kwanza ambacho kitakuwa na tija sana kupitia dawati ambalo naenda kulizindua leo. Na tumuombe mwendesha mashtaka, kwa wale wahanga wa ukatili mnaokuwa mmetathmini mazingira yao ya nyumbani yana changamoto na mahusiano ya kuja kuathiri ushahidi. Mashauri mengi tunayaharibu ya ubakaji, mimba za utotoni na ulawiti bila kuangalia athari zake kwa kukosa ushahidi.